Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa iliyokolezwa wino mweusi inasema dawa zinavyogeuka sumu ndani ya mwili wa binadamu. Na leo tukumbuke ni siku ya wafamasia bana.
Ndio.
Lakini na gazeti hili linaandika dawa zinavyogeuka sumu ndani ya mwili wa binadamu. Wataalamu waorodhesha maradhi ya dawa za maumivu. Lakini kuna habari pia hapa inasema hatimaye mradi wa Mchuchuma na Liganga waanza baada ya miaka 29. Huu ni mradi wa makaa ya mawe kule Mchuchuma na Liganga.
Yeah.
Mradi huu ambao ulisimama kwa miaka 29, hatimaye mradi huo umeanza shughuli. Lakini kuna habari pia hapa, mbu wabadili mbinu, wauma mapema, sumu wanazikwepa. Kwa hiyo mbu nao wameona isiwe tabu, tunabadilisha mfumo. Kama usiku mnapuliza dawa ya mbu, si tunang'ata mapema.
Mimi nakuja mapema.
Lakini katika gazeti hilo hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii kuna habari inasema MWABUKUSI awajibu mawakili wa serikali, ilani za vyama za mulika ufisadi, haki na maadili. Ili ni gazeti la Nipashe. Lakini Dr. Samia tutaendelea kumtumia Majaliwa. Ili ni gazeti la Nipashe. Kwa upande wangu nimeangalia habari ambazo zimepewa uzito wa juu, lakini kubwa ni hili la dawa zinavyogeuka sumu ndani ya mwili wa binadamu ya wafamasia
Na ikumbukwe leo ni siku na dawa nyingi ambazo tumekuwa tukitumia ndio hizi zile, unaumwa kichwa kidogo na achukua dawa za kuua maumivu.
bila kupata ushauri. Yaani kwamba tunatumia dawa bila kupata ushauri wa wataalamu ambao ni wafamasia. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Na hapa tumekuwa na changamoto ya matumizi ya dawa kiolela.
Okay.
Tunapozungumza matumizi ya dawa kiolela ni vile umejihisi tu kwamba kichwa kinauma, basi itakuwa ni malaria. Unachukua vidonge unameza.
Na kuna hoja nyingine.
Hujapita kwa wataalamu, hujapata ushauri, hujajua kama hiyo ni malaria ama ni uchovu tu. Wewe umetafuta dawa za maumivu, umetafuta dawa za malaria, tena umekunywa hiyo dawa yenyewe ya malaria hunywi kwa wakati, unakatisha dozi. Kwa hiyo ndo pale dawa inavyokwenda kugeuka sumu na tunakuwa na usugu wa matumizi ya dawa kwa sababu tunatumia dawa kiholela. Kwa hiyo mimi rai yangu na ombi langu, jamii inapaswa kuzingatia utumiaji wa dawa kwa muda sahihi, lakini pia kupata ushauri wa wataalamu wa famasia. Ni watu muhimu sana katika jamii yetu. Tusitumie tu dawa kiholela, hatimaye ndo tunakwenda kuweka usugu wa dawa mwilini, lakini pia zinageuka sumu kwa sababu hatumalizi dozi, hatuli dawa kwa wakati, hatufuati ushauri wa wataalamu.
Sawa, umezungumza vizuri Uncle BK. Kuna ile swala umesema la watu kukatisha dozi.
Yeah.
Sasa unajua wakikatisha dozi zile dawa wanaziweka wapi? Zile dawa wanatunza ndani. Siku ule ugonjwa ukimrudia au akihisi kuna namna fulani anaugua, anazirudia zile dawa. Haijalishi amekaa nazo muda gani. Unakuta mtu dawa inatakiwa, yani inaisha matumizi yake kwa maana expired date labda tarehe 15 mwaka huu, si ndio? Labda mwezi wa 12 tarehe 15 mwaka huu. Lakini kwa sababu alikatisha dozi na ile dawa alipewa kwa sababu ya ugonjwa fulani, labda tuseme ni malaria, anakuja kuugua malaria mwakani, mwezi mwingine anakumbuka, kuna vidonge nilinunua, anaenda na vifukunyua vile, anatumia vile. Kumbuke vimeshaisha muda wa matumizi. Yani imekuwa ni tabia tu sasa hivi bwana, kwa kuwa naumwa kichwa, hii itakuwa kichwa, hii itakuwa homa. Na kuna bahati mbaya, kuna baadhi ya wananchi Uncle BK, yani wao walishajimilikisha magonjwa. Hiki kichwa changu mimi kinaumaga, yani mimi tumbo, hivi vidonda vyangu vya tumbo hivi vyenyewe huwa vinabagua UTI kwangu mimi tumeshakuwa ndugu.
Malaria haishi mimi kwangu.
Wewe. Msikilizaji, wewe unasemaje? Weka maoni yako kupitia 0779 72 95 93. Je, na wewe ni mmoja kati ya watu wanaowakatisha dozi? Na kama ikitokea umekatisha dozi, hizo dawa unapeleka wapi? Unazipelekaga wapi?